Tuko hapa Afromob na kama unavyojua ukifika sehemu bwana lazima ukutane na makontawa staff member, na hapa tuko na Matua mwenyewe ambaye ni mlezi wa Soso. Nakosea ama napatia?
Ya shike.
Nakushikia, nakushikia.
Ah, ya unapatia, mimi ndo kiongozi wa Afromob. Sio kiongozi tu wa Soso, sio mlezi wa Soso, mlezi wa watoto wote hao una ya.
Bana, hongera sana. Unajua sasa hivi habari kubwa mtu akutana na Matua, habari ambayo inamjia akilini ni Soso kuwa official dancer wa Zuchu. Kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye Zuchu amekupitisha sana. Umekuwa umefanya kazi kubwa sana ndani na nje ya nchi. Kwanza kabisa furaha yako katika hili ipoje?
Da, yani ilikuwa kama vile surprise, sio hatujategemea, si unajua. Hatujategemea kabisa. Alafu Soso, namwongelea Soso sasa. Soso ni katika vijana wangu ambao walikuwa na ndoto za kucheza kwa Zuchu, mmoja wapo yeye. Hata siku ambayo nampeleka, yani nilikuwa sitaka kumchagua kwenda, maana nilikuwa nimeitwa na Zuchu kwenda kufanya choreography. Lakini kwa sitaka kumchagua, lakini aling'ang'ania, no bwana kaka, twende twende. Nikamchukua, lakini Zuchu akamuona mdogo kipindi kile. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya nyumba ndogo akaja kwa Hujanizidi, akamuona, akaona bado anaendelea kukua. Zuchu Master Class Mbeju naye ametusaidia sana kwenda kwenye class, naye kamuona tena, akaona kabisa huyu mtu anafaa sasa hivi kuwa official dancer wake. Kwa hiyo tunashukuru sana, ni furaha kubwa sana, sio kwangu tu, kwa kitongoji chote cha Magomeni, Magomeni yote wana furaha, wanajivunia yeye, familia yao, wanafurahi sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Zuchu. Mungu amweke sana. Ni dada ambaye yeye anajua hustle. Unajua katika maisha ya Uswahilini anajua hustle. Sio akishua ujue, lakini anajua hustle za mtaani ziko vipi. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Ya, je, mtu akala kukumbuka kwenye kazi zake anakupa ulaji, muheshimu sana brother. Kwa hiyo mimi namheshimu, yani ukimtoa katika wasanii ambao nasema na waheshimu wa kwanza kabisa. Msanii wa kwanza ninayemheshimu ni Zuchu wa kwanza, kwa sababu anaheshimisha. Unajua staff anakujua, yani sio anajua kuna mtu anafanya naye kazi, lakini unafanya naye kazi, mimi nafanya kazi na watu wengi sana. Nafanya kazi na wasanii wengi sana tena wakubwa, lakini kuna ile unafanya kazi na mtu lakini bado anakujali, yani anakuona sehemu anakukumbuka, na hiki anakuambia kama unakosea. Kwa hiyo namshukuru sana, Mungu amweke sana yule dada, na roho nzuri yani. Yeah.
Umesema kwamba hapo Zuchu ametokea Uswahilini haso kabisa. Nilimuuliza hili swali Soso, lakini naamini utaweza kulijibu vizuri zaidi. Haso zinaumiza, unajua mzee wangu. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo sana kudeal na vijana kama hivi kuhakikisha mnafika sehemu ambayo mnahitaji kufika?
Changamoto ni kubwa sana. Nakumbuka mimi baada ya kutoka, mimi nilikuwa naishi Bagamoyo. Kwetu Magomeni, lakini kuna muda naenda Bagamoyo kwa sababu ya mzee wangu alikuwa biashara zake kule. Lakini baada ya mzee kufariki, Mungu amlaze mahali pema peponi, nikaja kupata nafasi chuo cha sanaa katika kundi la Africulture. Nikaendaga Saudi Arabia na Dubai mwaka 2000 na kama 19 hivi. Baada ya kurudi sasa ndio nikaona nianzishe kundi, na nilianza kuchukua watu ambao ni from zero kabisa, ambao hawajui kucheza. Kwa sababu nilivyokuwa kule Saudi Arabia, kuna rafiki yangu mmoja Musa aliniambia dance ni biashara kubwa sana, lakini kama biashara hiyo ukiona unaifanya vizuri, cha kwanza unatakiwa uwe unapanda mbegu. Ukishapanda mbegu unamwagilia, unapalilia, unalima, unapalilia, baadaye unavuna. Kwa hivyo ananiambia vile, akaniambia kwamba dansa mzuri ni yule ambaye unamchukua hajui kabisa kucheza, na unamfundisha, kumfundisha, kumvumilia, baadaye anakuja kuja kucheza. Huyo unaweza uka manage, yani unaweza kumtawala kwa sababu unafanya. Kwa mimi ile point ya yule jamaa nilichukua, niliporudi Tanzania nikaanza vile vile kukusanya watu. Ilikuwa ngumu sana kueleweka na familia za watu kwamba unachukua wasichana wa watu, watoto wa watu tu, wasichana na wavulana, eti tunacheza. Ilikuwa ngumu, lakini mdogo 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 Mungu alijalia na tukawa tunapata nafasi sasa. Maana nilianza kucheza kwenye nyimbo ya Dulla Makabila, ningekuwa dem na hisi. Baada ya ningekuwa dem nikaja kucheza Misibuza. Kwa jamii ikawa inaona kumbe si ndio wacheza mzazi, kumbe huyu Matua iko serious sana, kina mara Rayvanny, mara baadaye nyumba ndogo. Sasa nilivyo cheza nyimbo ya Zuchu pale sasa ndio mafanikio yalipoanza. Kwa watu wakawa wanakuja wengi na familia zikawa zinaamini kwamba pale ni sehemu sahihi. Basi kawa nafundisha na miaka 5, kuna watu wengine miaka 8 hapa, kuna wengine kuna miaka 6, kuna miaka 5, kuna mwaka mmoja, miaka 3. Sasa na miaka 3 kitu kama hicho. Tatu, mita, sita, kitu kama 6, maana toka nyumba ndogo miaka 5 imepita. Muda na yupo. Kwa toka mdogo ana hustle ujue. Hakuna show, tunamwona bado mdogo, kimwili chake kidogo. Kwa sababu tunaenda tunavunjisha mbona mtoto, amina mbona mtu mzima au mkubwa, kuna bado kujielezea tena, bado apate kazi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, baada ya kufanya nyumba ndogo sasa ndio watu wakaona wanakuja. Lakini sisi dream yetu kubwa sana Afromob ni kufanya kazi nje ya nchi. Kwa sababu nishafanya kazi nje ya nchi. Kwa hiyo nilikuwa naambia madansa wangu muhimu sana kuwa na passport tu, tunaanza mbele. Sawa Tanzania tunafanya, lakini tukumbuke nao international. Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kufanya na Zuchu watu kupiga vishow mara hivi mara hivi, tukawa tunajichanga, baadaye tukapata passport.
Na asilimia nyingi ya madansa wangu hapa zaidi ya 30 wako nje ya nchi. Wako nje ya nchi, wengine wako China, wengine wako Uturuki, wengine wako Uganda, wengine wanafanya kazi katika kumbi za starehe kubwa kubwa hapa Dar es Salaam, na kuna wengine hapa Suni nao wanaondoka. Kwa maana yake ishakuwa ni chuo, ni ishakuwa ni taasisi ambayo inasaidia vijana. Kwa sababu mimi nimetoka from zero, mimi sitoka kwa maisha kishua, from zero kabisa. Haso yangu ni kuhadisia hapa mtangazaji tuseme du, yani nishapitia makubwa mengi na watu wengi wanajua changamoto yangu, maisha niliyopitia. Kwa hiyo napenda sasa kuona vijana wenzangu tunakaa sehemu moja na kusaidiana. Hao waliokuwa nje leo, nyuma wazazi wao walikuwa wanagoma watoto wao wasicheze, lakini leo wanawasaidia familia zao. Walikuwa wafanyi kazi, lakini leo wanafanya kazi. Kila mtu hapo ukiangalia sasa hivi hapa alhamdulillah ana kwake anaishi, anasaidia familia zake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo, haso ipo, lakini kuna muda sasa kidogo tulipofikia hapa alhamdulillah. Tushukuru Mungu. Tofauti tulipotoka mara kwanza. Yeah.
Neno lako moja sasa kwa wazazi ambao wanamiliki vijana wao ndani na hawataki wafanye masuala mazima ya dance, unawaambia kitu gani kama ushauri?
Ushauri waruhusu vijana wacheze, waruhusu vijana wacheze. Dance ni kazi. Dance si ni ajira. Watu wanajenga, watu wanafanya maisha, watu wanatembea. Mfano unaona kina Mose Iyobo, kina Shulei, kina nani, watu wanasafiri, kina Angel anasafiri, anatua peke yake, anaenda tu nchi kufundisha dance. Maana ishakuwa ni kazi. Na vile vile kwamba watambue wazazi, dance ni somo. Watu wanasoma chuo cha sanaa kabisa, wanasomea dance. Kiko chuo cha sanaa TASUBA, hata UDSM hapo wanasomea mambo sanaa kwa dance. Kwa watu waheshimu, waruhusu watoto wao wacheze, lakini waruhusu watoto zao katika sehemu sahihi za kucheza. Sio kila sehemu tu wanacheza. Kwa sisi Afro Mob tunajulikana na serikali, tumesajiliwa, tuna kila kitu, tuna vigezo vyote vya kumleta mtoto wako na akaja kucheza. Lakini kuna sehemu nyingine ambapo wako mitaani hao ambao hawajasajiliwa, ndio wazazi wanakuwa wanaogopa watoto zao kupeleka sehemu kama hizo, wanajua ni uhuni. Sio na ile maana kila siku kwenda mazoezi, kila siku mazoezi, hakuna kinachoendelea, inakuwa ni matatizo. Kwa waruhusu watoto zao watafute sehemu sahihi za kucheza ili wacheze. Tunaona leo kina Chino wametokea kwenye kucheza leo mpaka wanakuwa watu wakubwa. Wakina Di Uwezo, watoto wadogo wana Zoa wanakubali, sijui kina dogo nani wanakubali. Tegeta Kids tunaona ni wadogo lakini wanafanya makubwa, unaona ambao watoto wazima wengine wakufanya hawafanyi, na ni wadogo wale wanasoma. Kwa hiyo ni support tu, na vivyo serikali tunaiomba sana iendelee kutusupport sana si madansa, kwa sababu madansa tuko nyuma sana. Tuko nyuma na kwa sababu tuko nyuma kwa sababu misingi kwa haijawahi kutoka zamani. Sasa hivi kidogo alhamdulillah misingi na kidogo inaanza kwenda, kwa tunashukuru sana. Na kama hivi tunavyopata hizi ma workshop kama kina Master Zuchu Imbeju Master Class, tukiwa tunapata hizo fursa vijana tutokee. Mimi sikufichi, Zuchu Master Class Imbeju ni siku 5 tumesoma hapa, lakini vitu nilivyoweka kichwani ni kama vya miaka 5 nimesoma. Yaani na PhD hapa ya na kwa nisikilize, yani kukaa pale kupitia yale masomo, sijui leo mambo ya digital, sijui mambo ya hivi usajili, sijui mambo hivi, nimetoka na vitu vingi sana. Nimetoka vitu vingi sana, hata CRDB vitu vingi sana. Sasa tofauti mimi na watu waliokaa nyumbani hivi. Kwa maana yake tukisikia hizi mambo ya swala workshop, tuwe tunatokea. Yaani tusiogope tu kutokea. Mtu kiambia tuende kwenye class tutokee. Kwa hiyo tunamshukuru sana Zuchu, na vile vile mwakani vijana wakisikia tena bwana kuna Zuchu Imbeju wakimbie kwa haraka. Watakuja kunikumbuka. Mimi mwakani nipo tena mapema timu yangu. Mwaka huu tulikuja wachache, lakini mwaka unaokuja tutajazana mpaka na wazazi wetu tutachukua nyumbani waje. Sababu kuna vitu vingi tunavipata ambavyo huwezi kuambia mtu na sehemu nyingine yoyote kuelekeza vitu kama vile. Kwa mimi hapa najivunia sana kwenye ile issue. Na nimetoka na vitu vingi na nina ma project mengi nimeandaa. Yeah.
Unajua swali la ambalo kwa upande wangu naweza kuwa la mwisho, umekaa na watoto wa kike, tukimwangalia Soso ni binti mdogo, mzee wangu tukiongea kiume yule ni mzuri, wewe ni mlezi wake, inakuwa ni ngumu kiasi gani kukaa naye kumshepu akihakikisha kwamba huko nje bwana vijana wengine ambao wanania mbaya simsogelee, kwa sababu kuna kauli alisema mimi sitokitoki sana, kila unaponiona niko na MATUA. Nikasema mzee wangu kumbe unakaba hadi penalty. Mlezi hapo na play part gani?
Unajua kipindi ambacho nawafuata watoto wa watu makwao, wazazi wanakuwa na jukumu. Bwana wewe likitokea la kutokea ni wewe. Bado ni wasichana wapo kwenye miaka ambayo sasa wanachipukia. Kwa kelele nyingi sana mitaani, mitandaoni kudimu. Ukiachilia mbali masuala yote, mimi ni mkali sana. Yaani ni mkali mkali, yaani nina ukali ambao umepitiliza. Na sio hapa tu, mazoezini mpaka nje. Kwa watoto wangu wote wa kike, kila kitu ninachokifanya lazima nikijue. Tena nakufuatilia, nitajua mchumba wako nani sasa hivi. Je, mchumba wako anakupenda? Na mchumba wako yeye anamtafuta. Bwana wewe, huyu mtoto wa watu vipi unampenda kweli? Yaani Nipo kigingigingi sababu najua ukimchezea ukija ukamgea tu mimba ukaja ukamkimbia siku siku ndio dharau zenyewe. Afu hao wasichana ni pesa. Kwa sababu mimi nakwambia ni pesa, sababu ndio viburudisho katika makundi, sio katika mavideo. Msichana na mvulana ukiweka hapo akicheza, msichana anaonekana sana. Sio, unaelewa kaka? Unaelewa? Aliletwa Adamu alafu ndo akaja Hawa. Lakini Hawa ndo akamshawishia Adamu ndio mpaka akala tunda, ndio ujue kama wanawake wana nguvu, shehe. Kwa hiyo manake lazima niwasimamie, sababu hii ndio hela yangu nyingi. Wasichana mimi ndio hela yangu nyingi. Sijui umeelewa, wasichana wengi ndio hao, wengine wako chini kwa wapi, kwa sababu nakuona nakuwa mkali kuwafuatilia sana. Na muda mwingine mpaka na sio muda mwingine nawapiga kabisa. Labda hajakwambia tu sasa nawapiga, mtu akichelewa kuja mazoezini napiga.
Hiyo itabidi tumuite tumsikie anasemaje.
Yaani akichelewa kuja mazoezini napiga, akaenda kwenye sijui kisengeli sijui cha ovyo sijui cha nini nimemkuta njiani huko sijaelewa uko na nani sijui napiga. Yaani hiyo mimi ndo mkali kwenye swala hilo. Na sio hapa tuulize hata madansa wengine waulize. Bwana utakwenda kwa Matua, nenda serious. Mimi ni mkali. Tupoteza muda hapa sisi tunacheza. Naambia sasa kama nyinyi watu wa kike mnakuja mnapoteza muda, bora mbaki nyumbani mpike au muolewe. Lakini mnapokuja mnapoteza muda afu mnakuja mtakuja kufanya kazi mnaita Uslay Queen. Brother, hiyo mimi nitakuumiza. Yaani hiyo kiukweli kabisa unanijua wewe, andika tu sasa siku moja Matua mazoezi kwake vipi? Watakujibu watu wa chini.
Naomba nimuite athibitishe.
Eh, sawa.
Soso
Wazazi wengi wanaamini sana kwenye elimu kuliko kipaji. Sasa unamfundisha mtoto wa kike, najua na mzazi. Unajua kukutana na changamoto yoyote ile, labda wakakuzuia nini usimfundishe, yani kuhusu wazazi yani.
Wazazi nishapata changamoto kubwa hiyo kaka. Na mpaka kukunjana na wazazi mashati. Ishatokea kwa msichana mmoja anaitwa Salma. Sasa hivi kwa Uturuki, anaitwa Chami jina lake. Baba yake alikuwa hataki kabisa kucheza. Hataki kabisa, lakini mtoto mwenyewe alikuwa anataka. Bado tulikuwa tuna force sasa wazazi kuambia jamani, hii kazi, yani kitu kielekeza mzazi aelewe. Lakini sikufichi asilimia nyingi ambao wazazi wao walikuwa wanagoma watoto wao wasicheze, leo ndo wanasaidiwa na watoto zao, na wote hao walikuwa na wazazi wao wanagoma ndio leo wanafanya kazi, wako China, wako wapi, wako Turuki hao hao. Kwa changamoto zipo, lakini sasa hivi alhamdulillah watu wenyewe wanakuja. Sasa mzazi mtu anakuja anamleta mtoto wake mwenyewe, bwana mwanangu anataka acheze. Sikashaona upo kwa Zuchu, mara kwa Diamond, mara kwa Rayvanny, mara sijui kwenye maimbeji unaonekana, mara wazungu mko nao, mara mmesafiri. Kila mzazi anaona mwanangu kama shuleni ana akili, mwache akacheze kwa Matua tu. Kwa hiyo tulipata changamoto, lakini sasa hivi kidogo alhamdulillah watu wanaelewa.
Vipi kuhusu mzazi wake? Anaonyesha support yeye?
Support kubwa sana. Kwanza nilivyoenda kumchukua mzazi wake mwenyewe alisema alhamdulillah bora umchukue maka anakaa nyumbani tu. Sijui unanielewa. Hadi kipindi hata bado hajaanza kujulikana namchukua. Mzazi mwenyewe kashachoka. Yaani anakaa nyumbani tu anazurura, bora mchukue.
Wazazi wote pande zote mbili, baba na mama.
Baba wewe, mimi mama yake nilikuwa kwa babake simfahamu, lakini mama yake ndio ile bwana mchukue huyo kama atakuwa nini tu. Maana wanatoka Uswahilini. Tunajua nyumba hapa hapa nyumba ubanda. Unajua sisi sema Swahili maisha yale mtoto kimwachache hivi bora yeye atoke saa 9 kuja mazoezini mpaka saa 1 kurudi nyumbani, masaa mengi amempita mtaani. Kwa hiyo wazazi wenyewe walikuwa wanakubali, bwana mchukue mchukue, alhamdulillah. Ya, wanaelewa wazazi.
Sawa. Bwana tumuite tena tumuulize.
Ya.
Yeah. Soso, mwite bwana.
Soso.
Mbona hivyo nani kwa adabu na heshima. Njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Hapa tunampata. Nilikuwa naongea na teacher hapa Matua, tukasema bwana yeye akiwa kama mlezi alafu nyinyi ni watoto wa kike anawalea vipi? Akaniambia mimi ni mkali, kuna time nyingine hata kuwapiga kuwafokea kitu cha kawaida. Ni kweli?
Unakula mabao. Yeah, muhimu mabao.
Wewe last time alikupiga lini?
Alinipiga, alirushia bao hilo. Tulikuwa tuna show. Anapokuwa kwenye show zake yani anakuwa yuko serious sana, hataki masiala yani. Kwenye yani ukishakuja hapa mazoezini, mtacheka mkiwa hapo nje. Mkishaingia humu ndani utacheka naye dakika 2. Ukiwa unazingua kwenye kitu chake ambacho anataka yeye kiende hivi.
Yeah.
Tarajia utakula mabao muda wowote. Yaani ajali atakusema kama utanuna nuna, lakini baadaye utacheka tu. Kwa hiyo kupigwa ni muhimu. Kupigwa ni muhimu.
Kakaako huyu bwana, unajua amekusaidia vitu vingi kwa jinsi ambavyo umenielezea, hebu mwambie kitu kimoja bwana asikie.
Da, nampenda sana, nampenda sana, niko pamoja na yeye. Namuomba Mungu sana kila siku. Yaani azidi kumpa maisha marefu, anatupambania sana. Sana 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 sana. Unajua inafika hatua uko na shida unampigia simu Matua. Yaani sio tu kwamba dance, mpaka anatusaidia mpaka vitu vyetu vingine. Anatusaidia sana sana sana. Yaani ni zaidi ya mwalimu. Yeah.
Mwasa mwalimu akosei, lakini unaweza kumwambia bwana brother, hapa kuna sehemu unatelezaga, hebu jirekebishe. Kuna kitu gani?
Mtu mzima akosei. Mtu mzima akosei. Ukiona kama wewe unajua kabisa ukakosea, unakaa zako tu kimya, yeye mwenyewe anajua huyu. Mtu ukikosea utakaa nafsi tu itakusuta. Kuna muda utaona Mbona kuna kitu fulani nimefanya nimekosea. Kwa hiyo akiona mwenyewe amekosea, utaona kutumia message. Sasa 1 2 3. Ukiona mpaka nakukazania hivi na kufokea ujue kwamba kitu ambacho unafanya unakosea, jielewe, jitambue wewe ni nani. Hivyo yani.
Unamwahidi kitu gani sasa hivi? Sababu tayari ushapiga hatua moja ambayo naamini hata alikuwa anatamani kuiona.
Yani alikuwa anatamani sana. Mimi mwenyewe sijui, lakini yeye anavyosema alikuwa anapokea sana sifa kwamba yule dogo anajua sana mkazani, yani anaongeaga tu sometimes mkoo umezingua. Watu wanasema hivi, yani hapo ana hasira zake tena. Kwa hiyo namwahidi nitafanya kazi kwa bidii, kanilea humo. Kwa hiyo humo humo aliponilea mimi ndo ninapopita napo yani. Kanilea kwenye mazoezi, mimi bila kufanya mazoezi ukifika hapa sometimes tunachukia, unaona kasimama pale mbele tumekaa nyuma tumenuna hivi. Mazoezi bwana, mazoezi kwa Matua muhimu. Yaani tu uko usikae ukataka kuja kwa Matua uje hapa uje udeke, hamna mtu ambaye anakudekeza hapa. Sisi wenyewe tu hatudekezwi. Vibao huwezi toka, ondoka. Afro Mob wanakuja watu wengi sana, wengi. Lakini wanaobaki ni wale wale kwa sababu kila mtu na mazoea yake yani. Kuna mwingine anatoka huko alipotoka, akifika anakuja kufanya mazoezi yani afanyi yani anakuja tu kucheza mazoezi hafanyi chochote. Kwa hivyo vitu hapa hamna. Mnaotamani kuja Afro Mob, karibuni sana, tunawakaribisha, lakini mazoezi muhimu. Yeah.